Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Sasa leo team Linda Mwananchi wako Mombasa walisafiri jana kwa sababu ya umbali na nini, ilibidi waanze mapema maybe kwenye mahoteli, alafu leo sasa ndo shughuli rasmi ya kukutana na wananchi. Kumbuka this is the first time Linda Mwananchi inatembelea Mombasa, Tononoka Ground, uwanja ule ule ambao walienda kina Oburu. Sasa lazima tujue nani mzito na nani sio mzito, mtazamaji wangu. Lakini kwenye tour yao hiyo nadhani inafanyika baada ya Sifuna mwenyewe kulipuka, yani kwa maana ya kwamba kuonyesha kweli kweli utofauti wake dhidi ya timu hiyo nyingine ya Linda Ground. And by the way, Mombasani alikuwa anapangwa au alikuwa anapangiwa, walikuwa wanapanga. Kwa hiyo kama walikuwa wanapanga inamaanisha alikuwa anapangiwa Sifuna kuvurugwa and hapo kwenye kumvuruga kuna labda njia mbili tu and njia mbili zote hizo zinaweza zikawa ni advantage kwa Edwin Sifuna, kwa sababu the only way ni maybe utumie maafisa wa polisi kuvuruga, lakini ujue ukitumia maafisa wa polisi pale utakutana na wananchi ambao pia watajua unachokifanya na unachokipanga. Kwa hiyo anayepanga naye ajue atakuwa anapigana na wananchi at the same time, na ndo ubaya sometimes wa kupangia anayependwa na wananchi. Unaweza kuwa unampangia yeye, kumbe na wananchi wanamtetea, wanamlinda, na wewe unaenda hapo umepigana na wananchi, na mwisho siku inakuwa ni zero work, au sio mtazamaji wangu? So ukiachana na maafisa wa polisi, njia nyingine ambayo alitaka kupangiwa ni swala la watu kuheckle mawe na nini na vitu kama hivyo, lakini trust me, it's all about numbers. Kwa hiyo na yeye akipata numbers nzuri, bila shaka amepata na atapata na ataendelea kupata numbers nzuri akiendelea ku maintain sehemu alipo na mambo kama hayo. Mtazamaji wangu, kupangiwa amekuwa akipangiwa, lakini at this time round inakuwa tofauti kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni swala la Ijumaa ufungamano, wakati ambapo yeye alisema Oburu ni mediocre, and by the way this time round aliattack vizuri kabisa directly na akasema hataki USG, hataki hizo stori za Oburu ni mediocre na nini na mambo kama hayo, na watu wakaona kabisa anamkosea heshima Oburu. Lakini pia nizungumzie Abdul Nasir ambaye ni governor wa Mombasa. Unajua pia anaweza akatamani kuonyesha wadosi wake na wafuasi wa ODM Linda Ground kwamba na mimi huku waga sitishwi na mtu yoyote, sio kama unanielewa. Huku ndo anatoka Joho, wote wanasupport serikali. Kwa hiyo kama wakimwachilia shine kwa namna moja au nyingine inaweza ikaonekana kama Sifuna amewalemea na mambo kama hayo, but itakuwa ni vigumu bado kwa sababu ni wananchi. At the end of the day ni numbers, na namba ambayo tunazungumzia hapa ni wananchi, mtazamaji wangu. So Mombasa amekaribishwa vizuri. Kabla sijakupa hizo video clips, nadhani hii ndo siku ambayo tunamaliza hii shughuli ya Amos. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajaiona taarifa hii hapa, naomba tuipitie, alafu ndo tuendelee, mtazamaji wangu. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndo stori yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine. Angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza, naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vilevile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vilevile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu, and naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu cha kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba na kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Once again, asanteni sana na wote ambao tumekuwa tukisafiri kwenye safari hii hapa kumsaidia huyu mtoto Amos bana. Mwenyezi Mungu awabariki sana popote pale mlipo. So Edwin Sifuna, maandalizi yalikuwa ya juu kidogo kwa sababu aliweka kabisa pale Tononoka ground tunaziita zile tents za VIP and kila kitu ipo tayari. Nadhani hata wale kuna vijana ambao walikuwa wamefanya press pale walikuwa wanazungumza na waandishi wa habari and wakasema wao ni timu Linda Mwananchi ambao inapatikana I mean, ambapo wanapatikana kina Sifuna, kina Babu, akina Orengo na akina Caleb Amisi. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa vizuri kabisa kama utaitazama video hii hapa, mtazamaji wangu.
Tunalinda Sifuna, sisi ni jembe Sifuna, sisi ni jembe Orengo, ni jembe Babu.
Nchi inaenda mahali pabaya, so lazima tuhakikishe kwamba tunasimama na wananchi, tusitetee tumbo zetu. Sisi hatuko hapa kurubber stamp, sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba wananchi wametetewa na Kenya yetu imekuwa na haki yake vile inafaa, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo mimi nawahakikishia kwamba kila kitu iko sawa. Unajua, it's also good to give credit where it's due.
Yes.
Tumepata support nzuri kutoka kwa security.
Yes.
Tuko na idhini ya kuwa na mkutano wetu.
The OCS was notified, alitureceive vizuri. The OCPD was notified, akatureceive vizuri. The regional police commander, the county police commander, DCI wote wako aware na wametuambia kwamba wanakuja kutupatia security. Sawa, pia umeona mwelekeo pale inaelekea?
Yes.
Wajua lazima ukue mjanja, si lazima uambiwe, lazima ujue mwelekeo unaelekea Kwa hivyo wananchi wa Mombasa, wananchi wa Pwani, wananchi wa Kenya nzima, karibuni Jumapili.
wapi.
Tutaanza na church. Tutawaambia church itakuwa ni wapi, lakini wananchi wote tunawakaribisha mkuje ground. Jitokezeni, msikuwe na uoga. Hatuwezi uziwa uoga sisi. Pale tumefika sisi, uoga yenye tutauziwa ni ya wananchi. Na kama ni kukufia wananchi, tutakufia wananchi. Hatutakubali nchi yetu ielekee mahali pabaya, na sisi tunajua tunafaa tuelekee njia gani.
Na sisi tungependa kuambia serikali ya kwamba we don't want to see the selective democracy ambayo inaendelea katika nchi yetu. Tunataka kila mtu apewe haki yake ya kuongea bila kupigwa na tear gas, bila kuingiliwa na serikali na wajambazi. Sisi tunataka mkutano wa amani ndani ya Mombasa, na pia tunataka kutoa ilani kwa security intelligence wa Mombasa na Coast Region at large ya kwamba wawache kutumika na wale ambao wako kwa serikali. We know the docket you are leading is very independent institutions. So hizo institution ni sisi ndio tunazifund, sisi ndio tunaweka pesa muweze kufanya kazi yenu.
Yes.
Na kuna watu wanatuuzia uoga, hata wasema, "Oh, Sifuna na Babu hawezi kuja Mombasa." Mimi nataka kuambia wale ambao wanatuuzia uoga, wale ambao watokuja ni wao watu wachache, lakini wananchi wa Mombasa watakuja, watajitokeza na watakuja kuunga ule mkutano ambao uko hapa, kwa sababu kiukweli watu wamekuwa na kiu kuja katika huu mkutano, na si ati museme watu fulani ndo hawako. Ikifika Jumapili hapa mutaona mabuibui, mutaona kanzu, mutaona paka wale ndugu zetu Jomaria wale dundu kadundu watatuunga hapa ili kuhakikisha tumesupport vijana wenzetu Sifuna na Babu.
Tuko tayari kukomboa Mombasa na Kenya. Linda Mwananchi ni kiungo muhimu, kiungo msingi ambacho kitaweza kutukombolea unyanyapaa na unyanyasaji wa mambo ya kidemokrasia ndani ya nchi yetu hii. Kwa hivyo nahimiza kina mama mjitokeze kwa wingi. Kwanza hii Mvita, kina mama wa Mvita, nataka mtoke kwa wingi, tuhakikishe ya kwamba tumejaza hiki kiwanja chetu na tuhakikishe tusikize maneno ambayo ya haki ya kimsingi tutakaoweza kuambia na viongozi watakaokuja. Tunalinda Sifuna, sisi ni jembe Sifuna, sisi ni jembe Orengo, ni jembe Babu.
Tusiogope mambo ya insecurity. Tukuje kwa mkutano, tumeprepare, tumeshawa inform na tumeshawa notify. So kujeni kwa mkutano, muje msikie uhondo. Msikuje mkiogopa ati mtapigwa. Mimi nitawalinda, mimi nitakuwa head of security. Security yote inaniogopa ya serikali hapa Kenya. Kwa hivyo njooni kwa wingi, tusitishane tishane ati watafanya nini na nini na nini. Kama watatupa tear gas, mimi nitaweka mwili wangu nikufe. Asante.
Na ninataka kuhimiza vyombo vya usalama kwamba yale ambayo tumekuwa tukiyapitia, kwa sababu mimi nime traverse mikutano yote ambayo imeandaliwa na Linda Mwananchi, yale ambayo mnarusha tear gas, mnasingizia kwamba ni Sifuna na sisi tumerusha. Raundi hii tunaomba tafadhali muweke tear gas zenu nyumbani. Tutakuwa watu ambao tuko na amani na tutakuwa tunazingatia sheria.
Alright, sawa sawa. Kwa mara ya pili naweza nikasema Linda Mwananchi inaenda kwenye ngome kamili ya ODM. Ya kwanza ilikuwa ni Nairobi na ilikuwa ni juzi Ijumaa. So uliona kabisa walijaribu kuivuruga, lakini at the end of the day kuna watu ambao bado walifika pale. Trust me, kama hakungekuwa na hizo vurugu and shughuli maybe ingewekwa kwenye uwanja ingekuwa sawa. And by the way, let me tell you the reason why ilikuwa Ufungamano. And mtu anaweza akajiuliza, before tuzungumzie Mombasa, mbona ilikuwa imewekwa huko ndani ambapo si... Sikiliza, ile shughuli ingewekwa kwa uwanja, kitu cha kwanza watu wangejaa, but again, cha pili wangeivuruga, hawangeruhusu kwa sababu wangesema, oh, wangewanyima tu ile kibali ya kufanya mkutano kwenye uwanja. So na wao wakaiweka kama private thing tu, ambao mkutano wa watu tu ambao wewe na marafiki zako mmeenda hata kukutana kwenye restaurant fulani, sio kama unanielewa ya, ikawa rahisi kwa upande wao kufanya nini, kufanya ile shughuli, mtazamaji wangu. Lakini hii ya leo ya Tononoka, hii ya Mombasa, trust me, hii lazima itakuwa kubwa hii.
Hii hakuna kujificha, hakuna mambo mengi. Hii lazima itakuwa kubwa. And ni ngome ya ODM kwa sababu Joho mwenyewe waziri anafanya kazi kwenye serikali ya Ruto, ana support kabisa Ruto, mwana ODM ambaye ana support kabisa William Samoei Ruto, na yeye mwenyewe amekuwa akiweka wazi kwamba mimi na support William Ruto, mimi nataka kuwa rais, lakini pia vile vile naitambua hiyo ODM kwa sababu nimeipigania kwa muda mrefu sana. Pili, you can imagine Governor Nassir ambaye ni deputy party leader wa ODM, Coast nzima hiyo imepewa, umenipata eh? Sasa you can imagine Sifuna kwenda pale kukalisha hawa watu wawili, huko ni ODM, umepata? Ni ODM na ni ngome pale, so watu wasubiri kuona utaendaje, umepata? Yani ile crowd ya kikweli ambayo imejitokeza. I was in Mombasa last month kama sikosei, nilikuwa Mombasa, yani pale nilikuwa naongea na watu, akina Nassir sio kama zamani, akina Nassir sio kama zamani. Mimi naongea na watu wa Mombasa, mimi naongea nao each and every time napata nafasi naongea na wao, na natembea Mombasa kila mara mimi. Napopatana na mtu maybe hata wa boda nini, huwa naongea na wao nawauliza huku vipi? Mwenyewe Nassir aliambiwa na not kuambiwa, lakini kuna jamaa alikuwa ananiambia kuhusu Nassir, akaniambia Nassir sasa hivi hawana bahati kwa sababu walikuwa wanabebwa, walikuwa wanashikwa mikono, na hata yule Mohamed Ali yule anataka gavana wa Mombasa na anaweza akamsumbua akitaka, yule wa Nyali, yule mbunge wa Nyali. Nassir siku hizi bado wamepungua, sio kama zamani, na kupungua kwao kunatokana na kifo cha baba. So ODM is not that strong in Mombasa. Wanaweza wakawa strong kwa sababu bado kuna ile belief kwamba huku inakuwaga ni ngome ya ODM na watu tunachagua watu wa ODM, and this time round inaweza ikawa ni tofauti kidogo. Yeah, mimi that's what I know. This time round inaweza ikawa ni tofauti kidogo. Kuna watu ambao wanaweza wakawa wanapewa nafasi ambao hata sio wa ODM, or wanaweza wakawa wa ODM lakini watu wengine tofauti, sio wale ambao walikuwa. Ina depend na wewe mahusiano yako na wakazi wa sehemu hizo itakuwaje, yani wanakutambua au ulifanya kazi vizuri, umeelewa? Sijui itawasaidia kidogo hiyo dhana au sio, hiyo ndo fikra ambayo watu wako nayo kwamba huku ni ngome ya ODM. Hiyo itawasaidia, but again haitawasaidia vile namna ambavyo watu wamezoea. Yeah, so huko pia inabidi kina Oburu wajipange kwa sababu sidhani kama wataipata hivyo ambavyo waga wanaipata. Kumbuka pia kuna watu ambao wamekuwa wakisupport Kalonzo huko, so huko ni nipe nikupe, nipe nikupe, alafu wanahitaji, unajua kama Linda Mwananchi of course watasupport Kalonzo 2027 and I've been saying this, nimekuwa nikwambia kwamba watasupport Kalonzo. Sasa United Opposition wanataka block fulani ambayo ni solid and hii block ni Mount Kenya. And Riggy G jana was talking about kama atapata 5% hata yeye sio mwanaume. So trust me, United Opposition kama watapata hiyo block ambao ni Mount Kenya na kura zake zipo kabisa hizo. Sawa, Ruto atapata nyingine kidogo, lakini kama wakipata hiyo block vizuri, hizi sehemu zingine za ODM watagawana gawana, maybe Nyanza tu, but trust me, Mombasa wapi hizi ma wapi huko watakuja kugawana gawana. Ah, mimi nakwambia itakuwa ni walkover, itakuwa ni kazi rahisi sana. Gen Z hata sijawataja bado, itakuwa ni kazi rahisi sana kwa United Opposition. So hawa watu wasiwadanganye hizo story ambazo wanasema oh, chocha ya mitandao. Hakuna story ya chocha ya mitandao. Watu wanapenda na wanapenda kabisa hii United Opposition. And akina Sifuna ni wana warm up tu, ni watu ambao wako touchline tu wana warm up. Kama wakiingia hiyo ni kitu kimoja, mi nakwambia akina Ruto watapitia muda mgumu sana. Junet na wasikiaga wakiongea, the only thing wanaweza wakafanya ni hiyo ambao wamekuwa wakiongea ya kujaza. But let me tell you, Coast wapi Nyanza hiyo Kisii Nyamira huko ilishaendaga zamani. Block hiyo ya Mount Kenya hiyo itawasaidia kuhakikisha kwamba wanakuwa na hiyo ni kama stock hiyo imebaki huko, hiyo ni stock na Rigathi alisema atang'ang'ana nayo hiyo, achana nayo hiyo kando. This other side sasa ndo itakuwa ni noma, lakini Edwin Sifuna ame maintain kabisa yeye hawezi kuachana na ODM. Maybe SG sawa, but kuachana napo na ODM inaweza kuwa ni vigumu sana and hii nilithibitisha kuna video yake Sifuna akizungumzia Ababu Namwamba and I think this is the reason why hata Sifuna mwenyewe kutoka ODM inaweza ikawa ni vigumu kwa sasa hivi.
Kama ifanye vile itafanya.
Tujitayarishe kwa uchaguzi.
Na kitu ambacho mimi najua na nimeadvise ndugu zangu hawa, kwa sababu unajua hawa jamaa, mtu kama Jalango tumetembea naye hapa Nairobi tukitafuta kura. Nimemwambia Jalango, tafadhali wacha kuchochwa na watu.
Hata kama utafika 2027, you know, these are young people. These are people wenye mimi nilikuwa natarajia kwamba tutatembea nao katika safari ya kisiasa kwa muda mrefu.
All right.
Iwapo hata utasurvive na court order mpaka 2027, Lang'ata hupati tena. Unanielewa? Wacha watu waache kukudanganya na kukuchocha ati oh, hata nikisimama mimi nitawapa hadithi. Kuna rafiki yangu sana ambaye siku moja alinikana mbele ya wananchi, lakini mimi namjua kama rafiki yangu. Anaitwa Ababu Namwamba. Ababu Namwamba alikuwa politician ambaye alikuwa anapendwa bana. Wakati ule alikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM.
Ndio.
Wakati moja Ababu akasema yeye anataka kuondoka chamani. Mimi Sifuna pamoja na vijana wengine ndani ya chama ambao tulikuwa tunaona kwamba huyu ni kiongozi ambaye hata sisi wote tunaweza kujifunza kutoka kwake.
Ndio.
Tulienda mpaka nyumbani kwa Ababu kule Budalangi. Mkimuuliza hata akikataa ni sawa. Mke wake yule marehemu Priska alikuwa pale akatuandalia chakula, tukaketi na Ababu tukamwambia, ndugu yangu tafadhali, sisi tunaona kwamba nyota yako ndani ya ODM inazidi kung'aa. Tafadhali usikubali watu wakudanganye eti kwamba ati hata ukiondoka chamani bado nyota yako itang'aa. Niulize mpaka leo Ababu alichaguliwa na nani tena?
Okay.
Alichaguliwa na nani tena? Anategemea tu wale rafiki zake wakiingia kwenye mamlaka wampe vitu. Lakini ukijiuliza tu vizuri ile trajectory ambaye ya siasa ambaye Mheshimiwa Ababu alikuwa amechukua, mimi naona kwamba alikuwa anaenda mbali. Ndugu yangu Jalang'o, wacha kudanganywa na hawa kina Mwakideu.
Okay.
Wacha kudanganywa na hawa kina Mwashumbe. Wacha kuchochwa, wacha kuchochwa. Wakati ambapo chama kimekupiga shoka namna hii. Na mimi najua kwa sababu mimi ni mwanasiasa wa Nairobi.
Yes.
Najua nguvu ya chama cha ODM hapa. Na nilivyokueleza kama vile mama yangu huwezi kumtoa kwa kimbo. Wengi ambao wanaelekea kupiga kura ndani ya Nairobi hii kule Lang'ata watachagua ODM mchana, usiku, asubuhi.
Tumalizie Tuko na dakika moja tu mheshimiwa.
Naam.
Kuna hili gumzo lilianza la kuretire kwake Baba kuretire katika politically, na halikuanzwa na mtu mwingine, ni watu ambao wako ndani kutoka Nyanza.
Naam. Naam.
Kakake aliongelea hilo swala, alafu Luo Council of Elders waliongelea hilo swala.
Naam. Naam.
Kuna dalili zozote wewe kama SG wa ODM za baba kuretire?
Wacha nikwambie kwamba Mimi ninavyojua siasa, siasa hakuna mtu ambaye analetwa na kutolewa.
Kwa dakika moja tu. Ndio.
Hapana. Siasa ni wananchi wanahisi kwamba unaweza bado kutoa uongozi ama huwezi kutoa uongozi.
Okay.
Na mimi ninavyojua mpaka leo bado wananchi wa taifa hili zima wanayo imani ndani ya Mheshimiwa Raila Odinga, na hadi siku ile ambayo ile imani itaondoka, basi Raila Odinga atasalia kuwa kiongozi wetu.
Okay, maybe.
Alright, so let's wait for the drama. Acha tungojee hiyo drama tuone itakuwaje, but nina uhakika Mombasa itakuwa kubwa sana leo. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, na muhimu zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.